Karibu Tuzo Online.
Yes, baada ya raundi ya tano kukamilika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tunakuletea kikosi bora mpaka hivi sasa. Kina nani ambao wanaingia first 11 kwa kiwango bora mpaka sasa? Hii ni Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na kabla ya kukuletea kikosi bora, kwanza tuanze na msimamo wa ligi kuu mpaka sasa, ligi ikiwa imesimama kwa muda kupisha mechi za kimataifa na itarejea kuanzia tarehe 19 ya mwezi huu wa 11. Katika msimamo wa ligi kwanza kwenye tano bora pale kileleni yupo Young Africans akiwa amecheza mechi tano na akiwa na faida ya magoli 8 huku akiwa na pointi 15, wakati Simba wao wakiwa wamecheza mechi tano wakiwa na faida ya magoli 3 na pointi 11. Polisi Tanzania wao wamecheza pia mechi tano wakiwa na faida ya magoli 3 lakini pia na pointi 10. Dodoma Jiji wao wameweza kucheza pia mechi tano wakiwa na faida ya magoli 2 lakini wakiwa na pointi 10 sawa na Polisi Tanzania wakiwa wamezidiwa tu yale faida ya magoli. Kwenye tano bora tunafunga na Kagera Sugar ambao wao pia wamecheza mechi tano wakiwa na faida ya goli 1 la pointi 8. Kwenye timu ambazo zipo chini kule kwenye hatihati nne ambazo hizo zina mashaka mashaka, wa 13 yupo Mtibwa Sugar ambao wao wamecheza mechi tano wakiwa na pointi 2, wakati Geita Gold wao wakicheza pia mechi tano wakiwa na pointi 2. KMC wao wamecheza mechi tano wakiwa na pointi pia. Tanzania Prisons wakiwa chini kabisa kule wakiwa wamecheza mechi tano na pointi 2. Kama ambavyo nimekuambia, sasa tukitazame kikosi bora mpaka sasa katika mechi hizi tano ambazo timu zote zimeweza kuzicheza. Golini anasimama Aishi Manula, golikipa bora wa msimu uliopita akiwa amechukua tuzo hiyo mara 6 mfululizo na mpaka sasa akiwa ni golikipa ambaye hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Wakati namba 2 anasimama Juma Shaban, huyu ametokea AS Vita na amecheza mechi tano ambazo Yanga zote wameweza kuzicheza na kushinda. Na namba 3 anasimama Abubakar Ngalema kutoka Dodoma Jiji, wakati namba 4 anasimama Daniel Amo kutoka Azam FC na namba 5 anasimama Dickson Job, huyu anajiita The Shark na amesajiliwa na Yanga kutoka Mtibwa Sugar. Unaweza kusema ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga baada ya Feisal Salum Feitoto. Viungo wa kabaji yupo Dr. Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Kwa hiyo unaweza kutazama hapo ukaona Yanga kwenye kiungo wa kabaji wapo hapo wawili, Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Kwenye viungo wa shambuliaji yupo Feisal Salum Feitoto pamoja na Rally Bwalya kutoka Simba. Feitoto yeye anatoka Yanga, lakini pia na Ramadhan Chombo Redondo kutoka pale Biashara United, huku mshambuliaji akiwa ni mmoja, huyu ni kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere, unaweza kusema MK14. Hiko ni kikosi chake bora cha Premier League kwa raundi ya 5. Huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Clouds FM Farhan Kiham. Na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia unadhani mchezaji gani hajaingia kwenye orodha hii na anastahili kuwepo kwenye orodha hii ya wachezaji ambao wanaweza kuwepo kwenye kikosi bora cha Premier League baada ya raundi ya 5 kuweza kukamilika kwa timu zote kuweza kucheza. Nikukumbushe tena kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.